Chini Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Tukiwa bado kwenye masuala ya elimu, tuelekee mahakamani ambako mwalimu wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha ametoa ushahidi wake kuhusu matukio ya usiku wa tarehe 5 Septemba 2024 ambapo moto ulizuka na kuteketeza bweni la wavulana na kusababisha vifo vya wanafunzi 21. Boniface Ngei ni shahidi wa 15 kutoa ushahidi katika kesi hiyo. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Jumanne ilikuwa zamu ya mwalimu wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha Boniface Ngei kutoa ushahidi wake mahakamani katika kesi ya kuchunguza kiini cha moto uliozuka shuleni humo usiku wa tarehe 5 Septemba mwaka 2024 na kusababisha vifo vya wanafunzi 21. Boniface Ngei ambaye alikuwa mwalimu wa zamu usiku huo alisimulia kilichojiri kabla na baada ya moto kuzuka. Ushahidi wake ulikuwa miongoni mwa uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na familia za waathiriwa pamoja na watetezi wa haki za binadamu wanaotaka ukweli, haki na uwajibikaji kuhusu mkasa huo.
Yeah, that was around 11:30 when I was called, and around the teachers' quarters there was a night kesha. There was a lot of noise. Immediately, my colleague was called and informed that there was an incident in school.
Ushahidi wake umewasilishwa siku moja baada ya mhandisi Alan Mogoi wa mamlaka ya nishati na petroli EPRA kuieleza mahakama kuwa usimamizi wa shule ulitumia nyaya hafifu za umeme zisizothibitishwa kusambaza umeme katika bweni lililoteketea na maeneo mengine shuleni. Hata hivyo, uchunguzi bado haujabainisha iwapo hilo ndilo lilokuwa chanzo cha moto.
So immediately he was informed. We woke the others who were present and we rushed to the school. On arrival on the scene, we found that the boys' dorm was on fire. The boys' dorm, yeah.
Kwa familia za waathiriwa na mashirika yanayofuatilia kesi hiyo, safari ya kutafuta haki imekuwa ya muda mrefu na yenye uchungu. Sasa wanaweka matumaini yao katika ushahidi wa wataalamu na mashahidi mbalimbali ili ukweli ubainike.
Being on fire, we rushed to help learners who were coming through the windows to secure them. Others, we realized also there were others. Although the dome was almost half on fire, we managed to get most of the learners who were unable to breathe, and they were given first aid. And we were also trying to put off the fire using water and sand. With most people arrived, the director was there, the head teacher, I could see them.
Kesi hiyo itaendelea kusikizwa miezi ya Oktoba na Novemba ambapo mashahidi wawili zaidi wanatarajiwa kutoa ushahidi wao. Clement Masombo, KTN.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Mtazamaji, tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu. Tuna taarifa zaidi, usiende mbali.